Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana anaona Esma bado anazidi kumshambulia Malaika, hataki kabisa hii issue ipotee.
Mm. Ya kabisa.
Yaani kuna issue ambayo ipo kati ya Diamond na baba yake mzazi ambaye ni Nyange, lakini hii issue ya Esma watu wengi wanasema oh, mama Diamond ametengeneza hiyo kiki ili mradi azime issue ya mtoto wake, lakini Esma inavyoonekana hataki hiyo issue ipotee.
Mm. Maana yeye Malaika kashaanzisha. Anasema kwamba Esma ana wivu wa biashara.
Kashaanzisha wivu wa biashara, atakuwa na roho kwamba manake mtu akiwa na wivu wa biashara hata manake anakuloga eti
Ana roho mbaya sijui nini, yani yeye yani maanake mtu akikonea wivu ya biashara anaweza akaenda hata kwa mganga biashara yako isiendelee.
usifanyike.
Wewe maanake usio unauza, yani mwisho useme da biashara yenyewe haipo, mimi ngoja tu niache. Kumbe kuna mtu akakufanyia hivyo, maniaje niaje ili usiendelee wewe.
Sasa Esma hapa kwanza kuweza kuposti mahubiri hivi. Esma mzazi wake mmoja atakuwa labda baba yake alikuwa ni Mkristo eti, au labda akabadilisha dini, labda
Huenda au tu anapenda, au huenda tu anapenda kutumia nanili, kutumia kwa sababu ndo Wakristo Kristo sana, kwa sababu anaonaga ana quote kwenye Bible.
anapenda kutumia sana kwa Wakristo. Hata komenti zake watu wengi wanakuwa na mdomo hivyo, sijui Muislamu sijui nini, lakini yeye anasema siku moja aliweza kujibu hilo kwamba mimi ninachoamini Mungu wetu ni mmoja,
Ya kabisa. Mungu ni moja shu.
kwamba Mungu ni mmoja, yani kwamba yuo Kristo au Islam, Mungu wetu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo ameposti hapa mahubiri. Huyu mchungaji alikuwa anajaribu kuhubiri kwamba watu wengi wanafeli katika maisha yao kwa sababu wanatafuta wa kuwalimbikizia matatizo, yani kuwasingizia.
Kwamba mimi mama yangu aendi kwa sababu wifi yangu ananiloga.
Unaona, labda mimi siuzi biashara yangu kwa sababu kuna Esma Platnumz ananiroga. Kwa maana Esma hiyo neno akalipenda sana.
Yeah.
So akaja akamposti mchungaji akasema kwamba watu wengi tunashindwa kujielewa kwa sababu hautaki kukubali kwamba kuna mahali sijafanya sawa, ila wewe unatafuta cha kusingizia.
Cha kusingizia.
Yaani kwa vile hujaendelea unatafuta mtu wa kumsingizia ili mradi tu uonekane hujaendelea. So hapa hivi nadhani alikuwa anajaribu kumjibu, na ndo kitu ambacho hapa naona watu wengi wamekuja kucomment. Alikuwa anajaribu kumjibu Malaika kwamba Malaika bwana ameona yeye hajafanya sawa, baada ya kusema kwamba kuna mahali hapo sijafanya sawa, ila anamsingizia Esma kwamba ni mtu ambaye ana wivu na biashara, au sio?
Okay. Yeah.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba endeleeni kujifariji tu watoto nyie. Akaweka pale kitu cha ajabu sana, so sio kizuri kukisema. Kwa sababu kwamba mnachokifanya mnaona kama vile ni nchi, kwamba mnaona kama vile hii nchi nyie ndo mmeiteka kwa umaarufu. Kumbe kuna milima, kumbe kuna mlima Maembe Kibada, hujui Esma ni nani.
Yaani kuna mlima Maembe yuko Kibanda huko.
Okay, anasema kwamba kumbe kuna mlima Maembe yuko Kibada, hajui Esma ni nani.
Yuko Kibada huko, hamjui hata Esma ni nani. Hamjui kabisa yani. Kwa wenyewe huyu jamaa alichomaanisha kwamba wakina Esma wanajihisi kama vile nchi nzima wanafanyeje?
Wao ndo maarufu.
Wanajulikana sana, kumbe kuna watu hawafahamu. Ni watu ambao sio mitandao, si watu ni nini, of course ndio hivyo.
Umeingia sawa kwamba da, ama kweli pesa inamfanya mtu akose furaha na pesa inamfanya mtu awe na furaha. Da, mzee Abduli pole sana. Unaona, hizo ni comment ambazo ziko kwa Esma. So yani familia yote sasa hivi ukifanya chochote wanakuwa wana kila mmoja anaposti ana comment chake.
Yeah.
Kwa sababu kwamba we naye si utulie. Tuachie Wolper wetu bwana, pambana na uyuda wako.
Mwachie Wolper.
Unajua tena yule Malaika alisema kwamba kipindi hata Wolper anafungua hilo duka, Esma alimfuata Malaika, walikuwa
Yule Malaika amesema Kipindi cha kwa marafiki.
kipindi hicho walikuwa marafiki. Esma akaanza kumwambia Malaika kwamba Wolper kafungue duka, hey, anataka kushindana na mimi, hey, tena naenda kuweka kwenye pale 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 kwenye eneo ambalo ameliweka, alafu wateja wake wanakuja kwangu.
Bilia. Na mimi nafungua pale pale. Sasa hapo manake ni si ndo utafuta na uchawi sasa ndo hapo.
Uchawi wewe,
Sasa mtu unafungua hapo hapo naye kashafungua hapo na kaja kufungua hapo hapo vitenge, nauza afu nauza vitenge.
kwamba yeye anauza vitenge na unauza vitenge.
Kwa maana yake kwa sababu yeye alitangulia kwenye game kufanya biashara, mtu mwingine asifungue. Ndio maana alikuwa anamaanisha hicho nanili. Yaani maana yake Yesu ndo alianza Esma. Alafu na Wolper naye akaja akafungua.
Yeah.
Kwa hiyo hataki mtu mwingine afungue.
Hataki mtu mwingine afungue.
Da, jamani, mambo changamoto, biashara iko kila mtu unaitwa keki ya taifa ni kubwa sana. Kila mtu anakata ya kwake, unaliacha ile keki inaendelea.
Kwani Esma ndio alikuwa anataka labda katika mastaa wote ndo auze vitenge?
Awe mza vitenge maarufu da yote na kupeleka mikoani. Lakini na hivi na bado hivi siku hizi mbona sioni nanili Mobeto.
Au ameshakaa kimya sana.
Nani Mobeto?
Mobeto hivi anauza au amesha post post.
Anauza, sema sibi sana na promote sana ile Kids Corner.
Siku hizi hata sioni kabisa na post vitenge nini kama hivyo. Tofauti na zamani ilivyokuwa. Nikasi labda ashapiga chini.
Ah, wezi. Sasa apige chini afanye nini ndugu yangu?
Hata muziki nini fresh. Siku hizi yupo hataki kulipromote labda.
Anafanya. Umeingia sasa kwamba amen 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 Yuda. Anasema Mungu ni mkuu, hakuna mwingine kama yeye. Haleluya. Kwa sasa kwamba tamko ishatolewa na dada wa taifa. Kwa sasa kwamba na hilo jina la kaka yetu ulibadilisha haraka kabla hatujakushtaki. Sawa, hebu fanya haraka na upesi. Wewe sio ndugu yetu tena.
Ile la Esma Platnumz. Kwa maana kalitoe.
Alitoe sio ndugu.
Jamani. Sio ndugu, sio jamani watu mbona na yule Tayia Platnumz na yeye atoe. Na wote. Nice, eh.
Wewe mwingine sasa kwamba ubarikiwe pastor. Kwa sasa kwamba asante sana. Kwa sasa kwamba wed my beautiful Yuda. Kwa sasa kwamba ukikosea omba radhi. Usitafute quotes na mahubiri kwamba yanayosapoti huo upuuzi wako. Kwa sababu kwamba nakupenda kwa hili. Kwa sababu kwamba amen dada Nyange. Kwa sababu kwamba watu wamelala, wengine tupo mitandaoni. Anasema kutuma baadhi kwamba kutuma bidhaa za kuoda. Karibuni tufanye biashara. Watu wametangaza, au sio?
Wametangaza.
Kwa sababu kwamba kumbe shetani naye anaendaga kanisani. Jamani. Kwa sababu kwamba
Kwa Esma amekuwa shetani tayari.
kwa sababu kwamba kama wewe ulivyomsingizia malaika. Matatizo yako baada ya kutoka kwa Msizwa vizuri inabidi umsingizie malaika.
Inabidi amsingizie kwa sababu kuna watu ambao wamemwamini Esma kwa interview ya kwanza kwamba Malaika itoka na Msizwa.
Na Msizwa.
Kuna watu wamesema wamemwamini Malaika kwamba baada yeye ndo akasababisha baada ya kutoka anatafuta kisingizio, na watu wamekuja sasa kumwamini zaidi Mange Kimambi baada ya kuongea kwamba yeye kinachomsumbua ni wivu na ni Esma, kwa hataki amuone mwenzake yule anafanikiwa Diamond,
Mange Kimambi yeye hajasema hivyo. Mange Kimambi yeye anasema, Mange Kimambi anasema ni wivu kwa ajili ya yule malaika anahisi anapendwa na Diamond.
yani ni anamuonea kwa ajili, yani Malaika anapendwa na Dai.
Kwa huyo Esma anahisi kwamba Diamond labda anatoka na nani?
Na Dai.
Anatoka na malaika. Sasa Diamond anatoka na Dai.
Okay, anatoka na Malaika.
Yeye anatoka na malaika. Kwa hiyo manake Esma yeye kitu ambacho kinamuuma ni kuona yule wifi yake anachanganya makaka zake wawili kutokana na maneno ya Mange.
Wawili. Okay.
Kwamba yule malaika anamchanganya Ricardo Momo ambaye ni mume wake, lakini at the same time bado anatoka na nani? Na Diamond Platnumz.
Anatoka na Diamond.
Kwamba Diamond hata hilo duka kipindi anafunguliwa, Esma alimpigia simu malaika na kumwambia, naona umefunguliwa duka kabisa na Diamond.
Mfungulia duka na Diamond.
Sasa wewe ni wifi gani wewe?
Ni wifi nini nini au wifi gani? Kwa maana sasa mwache sasa blaza yako kama blaza anafanya mwache, si blaza. Kwani sasa nini nini yani mambo
Yaani, Mange Kimambi sema mimi simwamini, japokuwa anasema hii story nina uhakika nayo kabisa. Simwamini, lakini kwa sababu Diamond sidhani kama ni mpuzi kiasi hicho kwamba atoke na malaika mke wa Ricardo Momo.
kwa muamini yeye hajatoka. Yaani Mange Kimambi hajasema kama katoka. Hajasema kabisa, unataka kumsingizia hapo. Yaani alichokisema yeye Esma anahisi anatoka, yani nanili Esma anamhofia Malaika anatoka nani na Dai. Ndio anachohisi hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.